Mtazamaji wa Ambwene Media, tumefika eneo la tukio ambapo inasadikika kuwa kijana mmoja amejinyonga na usiku wa kuamkia leo ndugu zake wamepata kuona mwili. Tupo na baadhi ya ndugu zake, atajieleza yeye ni nani, lakini pia atatuambia imekuwaje na huyo ndugu yake anaitwa nani. Habari?
Salama kabisa.
Pole kwa msiba.
Asante.
Ndugu yako aliyejinyonga anaitwa nani?
Anaitwa Onesimo Ezekia Mwakasega.
Okay. Inakuwaje na mlimuona saa ngapi sasa baada ya kujua labda muda fulani hamjamuona ndipo mkaingia ndani kumuona?
Hapa alifika muda saa 1:30 wakati ile mvua imetoka kuisha, ikaanza ile mvua chekecheke ndogo ndogo ile. Akafika hapo akavua nguo zote, akaondoka, akashuka huko chini. Baadaye tukamwacha. Baadaye ikafika muda saa 2 akawa amerudi tena hapo, akaingia ndani, akakuta mama ametenga maji ya chakula, akaipoa ile maji, akataka kujimwagia, tukamuomba yale maji tukamnyang'anya, tukafanikiwa, tukamwacha jikoni. Baada ya muda jikoni tukaa kidogo, akaanza kujipiga piga mwenyewe, anapiga piga ukuta, kupiga piga ukuta, tukamtuliza tena, akatulia, akaingia ndani. Kuingia ndani kasukuma sukuma vyombo, baada ya kusukuma sukuma vyombo tena tukamtuliza, akatulia, akajilaza kwenye mkeka. Baada ya kujilaza kwenye mkeka hapo kakaa kama nusu saa hivi, kuna mtu kimya kumwangalia kuta amelala. Kwa sababu amelala, basi ngoja tusimsumbue, tumwache, ili kwa sababu tukimsumbua tena itarudi kelele zile, mama wewe kwenda kule usiende, ubaki jikoni umle, mwache peke yake. Kwa hiyo tukamwacha. Baada ya saa 5 tukawa tumeondoka, tumwacha peke yake pale amelala. Baada ya saa 10 mama aenda muangalie, kuta mtoto wake ameshajinyonga.
Ilikuwaje mpaka anafanya hivyo vituko vyote kutaka kujimwagia maji? Mlimuuliza shida ni nini kinachomsumbua au ni kawaida yake huwa anafanya hivyo?
Huwa swala kisha kunywaga pombe huwa anasumbuaga, najuaga ni siku zote anasumbuaga, kinywa pombe anasumbuaga, lakini anatuliaga. Kwa hiyo ndio maana tukajua kwa sababu tumemwacha amelala atatulia, kutakuwa kimya. Sasa tukashangaa tena leo amejinyonga.
Anakaa na mama?
Yeye asilimia nyingi anakaa porini, akija hapa analala nyumbani kwa mama.
Anachimba.
Ndiyo.
Na wewe ni nani yake?
Mimi ni jirani yangu.
Ni jirani yako.
Ndiyo.
Kwa hiyo jana alivyorudi alionyesha dalili ya kwanza kujimwagia maji ya moto kwamba anataka kujiua, si ndio?
Maji ya kujimwagia itakuwa ni shida ya kujimwagia. Kwa hiyo maji tukafanikiwa kumnyang'anya. Baada ya kumnyang'anya akaanza kupiga piga ukuta na ngumi, kupiga piga ukuta na ngumi jikoni. Baadaye kaingia ndani, kuingia ndani kasukuma sukuma vyombo, baadaye katulia kalala. Tukasema basi tumwacheni msimsumbue.
Kwa hiyo shida ni kwamba akishalewa tu huwa alikuwa analeta vurugu hizo.
Akilewaga vurugu zinakuepugi.
Jana alivyoonyesha dalili zile za kutaka kujiondoa uhai wake, labda hamkuripoti sehemu yoyote?
Yaani jana wayo kujiondoa, kuonyesha kujiondoa uhai. Kwa sababu ulishamnyang'anya maji na siku zote nataka tuvuruge sana halaga, kita vurugu kisha kutulia na tuliaga na lala. Kwa hiyo maana tulivyota vurugu baadaye katulia kalala, tukamwacha. Tukasamwacha ile peke yake atulie, ametulia. Maana kisha fanyaga vurugu, kisha lewa, kisha vurugu, anatulia na lala. Kwa hiyo tukamwacha ametulia amelala. Sinajua amepumzika. Kumbe inaonekana usiku tena kaamka kajifungia mlango, maana hata mlango hatuturudisha tu. Yeye kafunga kajifungia mlango komeo kwa ndani. Kuja kujinyonga na.
Okay, huyo ndugu yetu alikuwa na familia labda?
Namfahamu mtoto mmoja, ana mtoto.
Ana mtoto mmoja.
Ndiyo.
Mke?
Mke ashatengana.
Waishatengana.
Ndiyo.
Na mke wake sasa hivi anaishi wapi?
Sijajua anaishi wapi, sijui. Yuko hii.
Na waliachana kwa sababu hiyo hiyo ya ulevi.
Sababu ya kuachana siwezi kujua walikokuwa anaishi na mke wake. Kwa hiyo najua tu walitengana.
Unaweza ukajua labda miaka ya ndugu yetu?
Miaka 93, kakake ndio hapa najua anaishi.
Sawa, asante, poleni.
Asante.
Tumekwisha kuzungumza na jirani ambaye ameelezea namna ambavyo ndugu Onesimo alivyojitoa maisha yake. Mbali na hayo, anasema pia alitembea uchi, yani alikimbia uchi kutoka nyumbani kwake kuelekea huko chini na haikujulikana nini alikifuata. Mbali na hapo, alijipiga kwa kichwa kiasi cha kwamba mpaka nyama za kichwa zilianza kutoka. Hivyo ndivyo alivyojiua kwa maumivu makali na baadaye kujitundika kamba shingoni kujiondoa maisha yake kabisa. Mimi ni Ezra Mwangoka na hapa tulifika ni Matunda B, halmashauri ya mji wa Chunya, mkoa wa Mbeya.